Jina langu ni Abdul Halim Zahrani, ni mkurugenzi mtendaji wa Property International.
Na nini hasa kilichowasukuma mpaka kuweza kufanya mpango kama huu? Una faida gani kwa wananchi au kwa wanachama wenu?
Kwa kweli kilichotusukuma kufanya mpango huu ni kwa kama unavyoelewa, Tanzania ina ardhi kubwa kabisa ambayo mpaka sasa hivi haijapangiwa matumizi au tuseme haijapimwa, na mahitaji ya watu ni makubwa sana kupata makazi ambayo yamepangwa na kupimwa. Hili ni jambo moja ambalo limetupa msukumo mkubwa sana kuja na mpango huu.
Maeneo gani hasa mtaanza kutoa mlioyatenga ambayo mtaanza kutoa mikopo hivi viwanja kwa wananchi?
Maeneo mbalimbali ambayo tayari tumeshaanza kupima, maeneo yapo Kigamboni, maeneo yako Mlandizi, maeneo yako Kibaha, maeneo yako Mafia, maeneo mengine yako Tanga. Tunaendelea kutanua siku hadi siku. Tunatarajia muda si mrefu Dodoma pamoja na Morogoro. Kwa hiyo tunaendelea kuzidi kutanua wigo, ili nia yetu sisi ni kutembea nchi nzima kuhakikisha vimepatikana viwanja vya kutosha vilivyopimwa na kupangwa ili watu waweze kupata makazi yaliyokuwa bora na salama.
Lakini pia tunaona kwamba watu wanapata viwanja lakini wakati huo hawana hati miliki. Je, nyie mnafanyaje ili kuhakikisha kila mmoja anakuwa na hati miliki?
Kwa kweli sisi kama Property International tumekuja na mpango tofauti tofauti na hayo unayozungumzia. Sisi tunapouza kiwanja kwa mteja wetu, jukumu la kutoa hati tunalibeba sisi wenyewe. Kujua watu wengi ambao wananunua hivi viwanja, muda wa kufuatilia zile hati inakuwa ni mdogo, japokuwa inachelewesha sana maendeleo, kwa sababu mara nyingi ukiangalia watu wengi hawapendi kujenga maeneo ambayo mtu anakuwa hajapata hati miliki. Kwa hiyo tumejikubalisha kujibebesha ili jukumu, ili tukiamini kwa yale maeneo ambayo tumeyapima na mtu tumempa hati, kwa maendelezo yake anachukua kwa haraka sana. Kwa mtu ukimpa hati anaanza kutengeneza kujenga kwa njia tofauti, kwa sababu hati vile vile inamsukuma kuweza kupata mkopo benki. Bila kuwa na hati hawezi kupata mkopo, na sio kila mtu ambaye atakuwa na uwezo wa kununua kiwanja at the same time akaweze na kujenga. Kwa hiyo ananunua kiwanja kwa mkopo, huku sisi tukiendelea kuprocess hati, na hati yake inapotoka basi tunaamini kuwa ataendelea na mpango wa ujenzi.
Tunahesabu mpaka sasa viwanja vingapi tayari vimeshapigwa?
Kwa kweli kwa kipindi ambacho tumeanza viwanja mpaka sasa hivi ambao tumeweza kupima viwanja 7420 katika maeneo tofauti. Na tunaendelea na hivyo ni viwanja ninavyozungumzia ni kuwa tayari viwanja ni approved, ya tayari zimeshapitishwa kwa ajili ya mtu unaweza kumilikisha. Lakini pamoja na mambo mengine, tuna viwanja vingi sana ambavyo tayari viko kwenye hatua za kupitishwa michoro yake katika manispaa tofauti, na once zitakazokamilika tutakuwa na idadi kubwa sana ya viwanja. Na kwa kweli wananchi wanahamasika sana na mpango huu, wanakuja siku hadi siku na wakitoa maeneo yao kwa ajili ya kupata.